Kwanza kabisa wakati wa mazungumzo wa hii biashara, siku ya kwanza kabisa nimemkutana na huyu bosi nikamuelezea. Akasema seriously? Nikamwambia pitia interview zangu za nyuma utaona. Akasema basi tumechagua mtu sahihi sana. Unaiweza hii kazi? Nikamwambia naiweza. Na ndio maana nimekubali. Yaani hata kama mngenilipa 200,000 ningekubali kwa sababu ni kazi ambayo naiweza na ndo niliyoanza nayo maisha. Yaani nimeifanya door to door, ofisi to ofisi. Sio kama nimeifanya sasa hivi nakaa kwenye AC. Nimefanya door to door. Umeelewa? Nimefanya yani natembea na begi langu mgongoni afu na bidhaa yangu mkononi. Yaani walisurprisika. Kikao cha lisali moja kikao masaa 4. Yeah.
So kwako imekukumbusha nini?
Yaani sitaki kukuelezea. Ni balozi ambao hawajapoteza. Imenikumbusha na nitaifanya kama nilivyokuwa naifanya kwa sababu imenikumbusha mbali sana. Yaani mno.
Okay. Mimi nikupongeze kwa kwanza kwa hatua hii na dili ambayo umeipata.
Asante.
Most of the time kwenye issues zako tunaona ukiambatana sana na mwenza wako Rich. Hii inaonyesha kwamba ni moja kati ya watu ambao wanakupa support kubwa sana kwenye mishe zako zako kama hivi. Kwa muda mrefu sana sasa hivi kidogo umekuwa kwenye uhusiano na umekuwa maendeleo totally tofauti. Natamani kusikia kutoka kwako. Swali langu ni fupi tu.
Ndiyo.
Are you real happy na mahusiano yako?
Yes, of course. Kama umenifuatilia na unanijua na wewe ni shabiki yangu, hilo swali ungetakiwa usiniulize, lakini naamini Mchaga wewe sio shabiki yangu. Ila ungekuwa shabiki yangu usingeniuliza hilo swali, kwa sababu Wolper ni mtu ambaye labda
Labda kwa sababu ya uwajeusi, kwa sababu ya uwajeusi na unamuunga mkono.
Wolper ni mtu ambaye akiwa happy anaonekana, akiwa amevurugwa anaonekana, akizidiwa anasema. Kwa hiyo mimi kama sitakuwa happy, my friend, nitaingia live Instagram. Nitawaeleza ndugu zangu. Siwezi. Kwa hiyo niko hivyo. Kwa hiyo niko happy na ni mwanamke ambaye huwa naheshimu mwanaume ninayekuwa naye, lakini pia ni mwanamke ambaye nashirikisha mwanaume wangu kila kitu changu.
Ah, okay.
Hata ukinitongoza nasema.
Ha?
Kabisa.
Vunja Bei, kuna siku tulifanya interview na Vunja Bei, Freddy, akasema mara nyingi sana shida zenu nini wewe na Baba P mnamwambiaga yeye ndo anasuluhisha. Akasema tukipata nafasi lazima tusikie pia na upande wako. Ni kweli alichokisema Vunja Bei?
Actually unajua sometimes ukiwa kwenye camera kuna jinsi unaweza ukakosea na the way ukaongea kitu afu kikachukuliwa tofauti. Ile siku jana yake nilikuwa yani Baba P siku yake ya kutoka ni Jumapili. Kila siku Jumapili lazima atoke. Kwa hiyo ndio siku ambayo anatoka. Siku nyingine zote atoki. Na akitoka anakuwa na kina Vunja Bei. So hiyo siku ilitokea coincidence kwamba hakupokea simu. Umenielewa? Ehe. Kwa hiyo nikampigia, kumbe alikuwa na Vunja Bei. Kwa hiyo nikampigia nikawa niko nimepanic. Umenielewa? Kwa sababu ilikuwa yani saa 10, saa 11, saa 10 anaanza kutoka na nusu, saa 11 na nusu atakuwa ameshafika nyumbani. Kwa sasa saa 10, ikifika saa 11 kamili au na ananipigia.
Alfajiri eh?
Yes.
Alfajiri.
Yes, ehe. Ananipigia.
Saa 10 hiyo saa 10, ngoja.
Alfajiri asubuhi.
Anatoka saa 10 jioni ama
No, ilikuwa ni alfajiri, kulikuwa kuna party ya Too Much Money.
ambayo ilianza alfajiri.
No, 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 ndo ilikuwa inaishia alfajiri.
Ah, okay.
Ehe. Kwa hiyo sasa mimi nikampigia, kwanza hakunipigia mida hiyo. Kwa hiyo mimi nikampigia hakupokea. Jinsi ya kupokea mimi nikampigia Fred si mshikaji. Nikampigia na panic. Akawa ananicheka, kumbe wako pamoja ameniweka loudspeaker. Kwa hiyo ndo nafikiri leo tukio limetokea, kesho akahojiwa akajibu kitu kama hicho. Lakini mimi binafsi yangu sina matatizo ya kumuelezea mtu ya Baba P kwa sababu Baba P as you know ni mpole, umenielewa? Hata muonekano wake mnamuona ni mpole, hasumbui, hanisumbui, na akianza kunisumbua ndugu zangu nitawaita, nitawaambia.
Jackie, hapo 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 hapo.
Samani, sikia, na umesema mara nyingi Jumapili ndio huwa wanatoka.
Yeah.
Na kwa nini iwe Jumapili na Jumapili siku zote huwa
Pili, ratiba zake asubuhi kanisani, akirudi saa 4 analala, Saa 7 lunch anacheza na, of course, mwanaume wangu ampikie nani?
Unapika wewe?
Anampikia mimi. Kwa hiyo saa 7 anacheza na mtoto, tunakaa, tunapiga story, family, haendi popote, hata ofisini siku hiyo haendi. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya kanisani, family na kula kadanse. Bado kijana mdogo, kwa nini asiende kuenjoy?
Yaani
Kidimbwi anaenda anapiga majoka yake, saa 11 anarudi.
kwa kidimbo akienda unaenda peke yako.
Anaenda peke yake.
Subiri hapo hapo kwenye hilo, kwenye la kidimbwi ambalo umesema kwa karibu kila Jumapili anatoka.
Mimi sio mtu Sio karibu, kila Jumapili lazima atoke.
Hapo
Asipotoka namsindikiza kabisa, toka, nenda kachangamshe mwili kijana.
Ah, unajiamini wewe?
hapo sasa Jackie, hapo hapo kumekuwa na stories zinadai kwamba ni siku ambayo unatamani ukae naye, at least mwe na P mcheze cheze naye, kitu ambacho
Of course, why not? Si ndo nimekupa ratiba, yani kwamba asubuhi kusali, mchana anacheza na P na mimi mpaka saa 4, saa 5 ndo natoka. Kwa hiyo Jumapili ni siku ni family day na majoka day.
Kwa nini msio mnatoka pamoja?
Mimi sio mtu wa kutoka, lakini pia sasa hivi siwezi kumwacha mtoto wangu hajafikisha mwaka nikaenda kula kadanse, yani siwezi.
Simu yake unashika.
Nashika ninapohitaji, lakini sishiki sana kwa sababu no doubt.
Sometimes umekuwa ukimfuatilia labda akiwa anatoka kama hivyo kwenda kula bata, kama kuchunguza fulani
Mpaka asubuhi fulani.
Kwa sababu ulishawahi kupostigi huko kwenye mitandao kwamba unaletewa mara story sijui za hivi na yani kitu ambacho kwamba labda anatoka na kimwanamke na wao wanasema sio vitu vya kweli, na hata kama vipo yani kama vikitokea na umevikuta utakuja
za vile.
Video.
kusema.
Na kuna stories nyingine zinasemekana kwamba sometimes akitoka labda anaenda zake, anaaga labda anaenda dukani, kumbe haendi dukani, anaenda kwa kimada fulani, anashinda mpaka mida fulani ya night ndo anarudi.
Mada gani
Kweli sijawahi
Wakati mwingine
jamani?
kusikia.
mmekuwa na changamoto za malalamiko ya anachelewa.
Msimpe kesi bwana, leo siku ya furaha, msimpe kesi, nitatoka hapa nitaenda kugombana na mume wangu. Mimi sijawahi kusikia hicho kitu.
Sikia, sikia Jackie. Ndo
Na moyo mdogo
Mwache ajibu basi kwanza, hujawahi
tunamuona yuko hapa.
Au yani ndo mnanisanua.
kusikia?
Sasa nitalifanyia kazi ndugu yangu, huo mchongo mmenipa, nitalifanyia kazi. Lakini kiukweli mwanamke yoyote ambaye anaishi na mwanaume wake akiona changes anaona, umeelewa? Lakini kwa mimi binafsi yangu sijaona. Labda pengine niko busy na P sana kwa sasa hivi, sijafuatilia sana, so I don't know, lakini nitalifanyia kazi. Unajua jambo la kuambiwa ila ndo mnaniambia.
Okay, lakini pasende kuchimbika.
Yeah.
Siko mbali.
Hapa wezi we. Leo siku yangu ya furaha, tukitoka hapa tunaenda kufungua champagne, piga story, anaenda kazini, mimi narudi kazini kwa sababu pia niko kwenye matengenezo dukani. Kuna product yangu mpya, nitaita kama washikaji, tutakuwa tunapiga story na kuniuliza maswali kadhaa. So niko busy sana leo na kesho kutwa.
Naomba tutoe kidogo kwako wewe na Baba P, lakini inacheza kwako hapo hapo.
Okay.
Wewe ni miongoni mwa watu wa karibu sana na familia ya Aunty Ezekiel, na hata mara nyingi umekuwa ukisupport sana kazi za Kusah, na unapokuwa unaposti hadi yeye anapita kama meneja, japo hatujui kama ni meneja official.
Yes.
Hivi karibuni mitandaoni imeandikwa mengi, mara kachiti, mara kachepuka, mara nini.
Okay.
Tunajua wewe uko karibu nao, hatujamuona Aunty Ezekiel kuongea chochote mtandaoni wala kusema chochote. Tunajua ni mtu wao wa karibu, huenda mnaongea kama familia na mnashauriana. Kwenye familia hilo jambo likoje na lina mgogoro? Ni vitu ambavyo kweli vilitokea ama ni uongo? Na kama ni kweli, hali ikoje ya kwao hivi sasa?
Actually mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kum DM nani auntie. Nikamwambia ndugu yangu siku zote tunasema watu DM sisi ni wambea, mimi na auntie wambea sana. Kwa hiyo siku zote tunasema watu ili jambo letu limekuja vipi ndugu yangu? Akaniambia Jackie, naona kama wewe unavyoona. Nikamwambia hebu niambie ili nisitishe kabisa huduma ya umeneja. Niambie kama ni kweli. So hajaongelea na yeye mwenyewe hajalitilia maanani, ndo kwanza alinipigia video call yuko na bwana wake. Kwa hiyo yani no, sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini wakati namwambia tumemaliza kuchat DM, akanipigia video yuko na Kusah.
Kosa
Sasa hapo utaongea nini ndugu yangu?
Kusah vimeongea naye, Kusah ulijaribu kuongea naye bana, vipi msanii wangu?
Umbea wote ukanishuka eh? No, sikuongea na Kusah kwa sababu unajua yule shemeji yangu kunakuwa kuna mipaka kidogo, lakini kwa kuwa ni rafiki yangu auntie ananiambia kila kitu. Yaani hata kama ingekuwa ni kweli angeniambia kwamba yo kweli kweli bwana shemeji yako kazingua, lakini yani hajaongelea, hajaonekana yuko na stress, ndo alinipigia video call kabisa wako na Kusah. Kwa hiyo sijui kwa kweli. Yeah.
Okay, sawa. Tumeona issue ya hashtag ya Drama Queen. I think kama sijui kama umeizungumzia issue ya Drama Queen. Tulikuwa na wewe wa Uwoya, lakini pia alikuwepo Lulu.
Lakini pia tulisikia Wema Sepetu. So far tuambie kuhusiana imefikia wapi, na tulisikia story kwamba Lulu amejitoa, ni kweli? Hebu tuweke kiwe clear.
Hapana, sio kweli. Tuko Lulu, Aunty Ezekiel, Kajala, Irene na mimi.
Wema yupo.
Wapo watakao kuwepo, lakini si, yani ambao tuko tumehudhuria kwenye vikao ni hao, lakini pia si hatupaswi kuongea chochote kwa sababu tuna press maalum kwa ajili ya Drama Queen. Ya ndo hapo hiyo siku tutajua ni nini tunaandaa, ni kitu gani tunakuja nacho, lakini wote tuko pale, yani ni wote ni mabosi. Kwa hiyo wote tuna, yani tuko wamoja, kila kitu tunafanya kwa pamoja. Yeah.
Okay, Jackie, swali langu la mwisho kuhusiana na baadhi ya brandi ambazo wewe huwezi kufanya nazo kazi kama ulivyozungumza pale. Swali langu lipo kwamba kuna dau lolote liliwahi kukujia kwako ukaona hii ni mieyusho ukalikataa, ilikuwa ni kiasi gani na ilikuwa ni dili unaweza usihitaji labda kwa sababu ya kibiashara, lakini kama kuna dili yoyote ya pesa chafu ilikuja alafu ukaikataa?
Yani huwezi ukaamini. Mimi kidogo niko kama mtu wa zamani, kama mkoloni, au sijui labda ni malezi niliolelewa. Yani sikatai hela, nakataa deal. Sio, unanielewa? Sikatai hela, nakataa deal. Kwa hiyo unaweza ukaja na hela yako ya mbuzi ukashangaa nimekubali. Kwa nini? Kwa sababu ya CV ya kile kitu. Sio, unanielewa?